I mean, unavyoniona mimi nastahili kuwa baba bora kwa mtoto ambaye sikupanga wala haikuwa plani yangu kumpata.
Lakini ni mtoto wako. Ni mwanao huyu.
Nisikilize vizuri. Kuna kitu hujui kuhusu mimi.
Nini?
Toka nimezaliwa mpaka hapa, wazazi wangu walinitelekeza. Kwa hiyo sitaona ajabu kufanya hivyo kama nilivyofanyiwa.
Ronald ameanza ulevi.
Ah, bosi, kumbe nilikuwa sijakuelewesha. Yaani alikuwa hajisikii vizuri. Sasa kuna dawa amemeza ndo zinakuwa zinamlevya, zinamlewesha. Kwa hiyo yani muda wote tu analala, anakuwa anapata usingizi.
Ah, poleni sana.
Aya, asante sana bosi.
Lakini imekuwaje? Si ungebaki tu nyumbani ukamhudumia?
Hamna shida bosi, kuna msaidizi nyumbani anamsaidia. Hata hivyo yani hali yake sio serious sana. Ni vile tu sema ofisini hapa kuja kufanya kazi na hivyo anavyokuwa anasinzia ndo tukaona abaki.
Aha. Basi asante kwa taarifa, unaweza ukaenda ukaendelea na kazi yako.
Asante bosi.
Eh.
Kwa hiyo unaona mpaka ni tu so anapumzika kidogo, naenda kazini niko fresh. Maisha ni haya mpaka ukijiona wewe sisi ukipumzika unajifahamu mwenyewe mpaka nani unapumzika kidogo, unaenda kazini. Wewe kitu gani? Ndio maisha haya. Wewe unaiona si unaongea. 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 Unaona ujinga wako, unauona Dori, unauona ujinga wako.
Darling, please. Please. Huyo mtoto usinihusishe kitu chochote kuhusu mimba yako.
Adrian,
Kama una uwezo wa kumlea nenda kamlee, ila usinihusishe chochote kuhusu huyo mtoto. Toka!
Unajua mimi ni mtu wa malengo sana. Unajua nimeenda na maua pale. Hata kama hajayapokea, lakini mimi si mtu mzima. Yaani kuna ingia toka nilikuwa naziona kabisa kwenye sura yake. Lazima piga ua. Naingia kwenye moyo wake. Nitabembea. Ataniona gentleman.
Hivi Kimeta, yaani kweli kabisa upo serious?
Yeah.
Yule bibi mkubwa unamtaka?
Vizuri tu.
Eja. Mambo vipi mpenzi?
Nani mpenzi wako?
Happy Valentine mpenzi.
Wewe uko sawa wewe? Nani mpenzi wako?
Acha basi.
Acha kitu gani? Yaani ukome, iwe mwanzo na mwisho. Usirudie.
Habari zenu?
Salama. Si umesikia amesalimia ama?
Mbona hujaitikia?
Nisikilize nikwambie kitu Lita. Yaani katika watu wanafiki na siwapendi akiwemo huyu mama. Nisikilize Lita nikwambie kitu. Mungu akinijalia nikirudi kwenye madaraka yangu, utaikula bata ni wewe peke yako. Au wengine wote wanaonisengenya watalimia meno.
Kwa hiyo ndugu yangu, sasa pale umependea nini yani? Maana ni mtu mzima sana unajua yule.
Yule kwanza ndugu yangu ni mchapakazi na ni mwanaharakati kama Kima. No. Na uona utajiri pale. Kabisa ndugu yangu.
Ehe, malengo yako na yule bi mkubwa.
Hapo ni ndoa tu. Naiona harusi.
Acha bwana.
Ala, naiona harusi na waona ndugu zangu mkicheza hivi pilau manukato. Na maisha yangu yatabadilika. Alafu sitakuwa hivi. Mfukoni.
Da.
Hapo maisha lazima niyapige pini na nitakusupport. Wewe unafikiri mimi naweza nikakuacha?
Haya bwana. Si yetu macho ndugu yangu.
Kodoa.
Ni Mungu gani anayejibu maombi hayo? Yaani na hayo maneno unayoongea unafikiri Mungu atakurudisha kwenye hiyo nafasi?
Lita, mimi naamini 100% ninarudi kwenye kitengo changu. Lita, mbona leo sijamuona Ronald?
Anaumwa.
Ah. Anaumwa nini?
Wajua tu anaumwa inatosha.
Okay. Pole sana.
Basi hapo umefurahia.
Nimefurahi na nini bwana Lita? Okay. Sawa.
Sasa umekiona hichi kijiti? Hichi nitakupa kwa bei ya 70,000. Kwanza kimiko haga sikitoi ovyo ovyo, sema tu nimekuheshimu. Kazi yake hichi kijiti, unapotaka kwenda kuongea na mtu yoyote unakinuia kwamba yoyote nitakayekwenda kuongea naye anisikilize na lolote ninalolitaka liwe. Ukimaliza hapo, unakivunja kidogo, unaweka chini ya ulimi. Nenda, imekwisha hayo. Umenisikia vizuri?
Sawa kiongozi. Nitakachomwambia bosi wangu Mr. Andrew, kila kitu naomba asipinge.
Ehe, endelea.
Samahani bosi. Mimi na Maureen hapa tumeshauriana kwamba ile kampuni tusiwape mkataba mpya mpaka watakapomaliza huu mkataba wa mwanzo. Kwa sababu sasa hivi ulipaji wao umekuwa ni wa kusuasua mno.
Mwanzo walikuwa wanaenda vizuri tu, lakini sasa hivi kidogo naona wamekuwa na changamoto. Ndio maana nikasema kwanza tusiwape huo.
Ehe, Adrian, vipi?
Samahani mzee wangu, naomba tuzungumze kidogo.
Adrian, huoni kwamba niko kwenye kikao? Eh?
Mzee, dakika moja tu na penye simalizi.
Aya.
Samahani mzee wangu. Kitengo cha juu yangu nimeona kina changamoto kidogo, na leo Leonard hayupo, kuna vitu haviendi sawa, hususani ofisi zetu huku chini, yaani kuna shida.
Ya, na mimi nilifikiria kama unavyofikiria, lakini nikaangalia kwa nature ya siku ya leo kwamba sidhani kama kutakuwa na ugumu wowote ambao utasababishwa na kutokuwepo kwake hapa kazini. Kwa hiyo nadhani hakuna tatizo lolote.
Mzee, losi lazima itatokea, lakini ikitokea kesho tutaanza kulaumiana. Kwa hiyo ni lazima tulisolve mapema hilo kabla tatizo halijatokea.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unashaurije?
Uzuri kitengo hicho cha juu yangu mimi nakimudu vizuri vizuri sana, na kuna vitu nilikosea mwanzo uliniambia, nilishakuelewa, haviwezi jirudia tena.
Sawa, sasa basi kwa siku ya leo utakaimu. Na ukitoka hapa pitia ufunguo wa secretary. Sawa?
Asante sana mzee wangu.
Haya, unaweza kwenda.
Wa. Huyu ndo mganga niliyekuwa namtaka. Huyu ndo mganga wa kweli sasa. Wow. Ofisi.
Hello mpenzi wangu Ronald. Mbona sikuoni kazini, uko wapi?
Kwa nani Dorine au?
Ndiyo, ni mimi.
Uko wapi?
Mi nipo kazini Ronald.
Kwani jana tumeachanaje?
Jamani Ronald, ina maana ukumbuke hata jana tumeachanaje? Okay. Jana nimekurequestia usafiri nikakupeleka mpaka nyumbani kwako na nikahakikisha kabisa umeingia ndani ya geti.
Saa mimi sikumbuki chochote.
Sikumbuki chochote.
Jamani, basi pole mpenzi wangu. Ila nimemwona Adrian ameingia ofisini kwako.
Adrian amekaimu ofisi yangu. Adrian amekaimu ofisi yangu.
Ndiyo.
Ah, okay. Baadaye. Baadaye.
Okay mpenzi. Jitahidi upumzike vizuri eh? Sawa.
Ni sawa, ripoti yako nimeisikia, lakini sasa tusijiangalie tu sisi upande wetu, eh? Lazima tufanye utafiti wa kutosha, tufuatilie ili kujua wao wamekwama wapi.
Sawa bosi.
Eh?
Sawa.
Sawa.
Samahani kwa usumbufu mzee. Kama ndio mnavyoona. Hiki kitu si kizuri mzee wangu kuwepo ndani ya ofisi. Nadhani hivi sasa mzee, hii kadi nimeikuta ofisini kwa Leonard, na huyu mtu aliyeleta ni mfanyakazi mwenzetu anaitwa Dori. Sasa haileti hadhi nzuri kwenye ofisi yetu, manake wanaendelea kufanya ufuska, na hawa watu nishawahi kuletea rekodi ile niliyorekodi video akifanya upumbavu kwenye ofisi.
Sasa jamani, huyu mume wetu huyu namkumbusha anywe maji mengi, yaani msisitizie kabisa anywe maji ya kutosha, kwa sababu kwa hali nilomkuta nayo mume wetu pale kibarazani, anywe maji. Kwani jana mlikunywa nini? Mlikunywa nini mke mwenzangu? Maana hali nilomkuta nayo.
Asante. Sasa hivi naomba uviache hapa. Swala hili nitalifanyia kazi.
Mzee, zingatia hili kwa sababu kiukweli haya ni maadili mabaya sana kwenye ofisi yetu. Sio kitu kizuri kabisa.
Nakuelewa, asante.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Naweza kuondoka.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana.
Ili faili inaonekana Ronald hakuwa amelikagua bado, ndo maana lina mapungufu. Sasa hapa nimemaliza. Hii lazima ikanipe pointi 3 za maana kwa mzee. Sahihi ya Ronald naweza kuiforge. Ngoja nitasaini hii kazi ionekane Ronald alishaipitisha. Hii saini naona naipatia. Yes, yes, yes. Inafanana na ya Ronald hii. Hii Mr. Henry lazima akubali, lazima, lazima. Ronald anafutwa kazi leo hii.